Wimbo wa Diamond Platnumz Inama ambao alimshirikisha Fally Ipupa kutokea nchini Congo umefanikiwa kufikisha views milioni 100 ndani ya miaka miwili. Utakumbuka ulitoka mwezi wa 6 tarehe 9 mwaka 2019 na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni mwezi wa 11 mwaka 2021. Tayari wimbo huu una zaidi ya views milioni 100 kwenye YouTube channel ya kwake Diamond Platnumz. Ni mafanikio makubwa sana hayo ukielewa kwamba wimbo huu kipindi tulivyotoka masaa ya mwanzo kabisa uliweza kupata views nyingi sana. So umekuwa ukiendelea kutazamwa zaidi na finally umefikisha views milioni 100. Diamond Platnumz pia ameshare kwenye page yake ya Instagram ambapo ameweka kipande, I mean screenshot ya wimbo huu na kuandika 100 million thank you my beloved, hashtag Inama featuring Fally Ipupa, produced by Liza. Na video utakumbuka kwamba iliongozwa na director Kenny. So ngoma hii imeweza kupata namba hiyo kubwa kabisa ya views ndani ya kipindi cha miaka miwili, na haya ni mafanikio makubwa sana kwa Diamond Platnumz. Utakumbuka hii ni miongoni mwa ngoma zake ambazo zimepata views nyingi sana huku YouTube. Utafahamu pia Nana ni miongoni mwa ngoma ambazo zimeangaliwa pia. Kuna Yope Remix imepata views nyingi sana. So anaendelea kuongeza list ya video ambazo zinapata views ama zina views nyingi sana kwenye YouTube channel yake, wakati ambapo unafahamu ameshavuka kwenye ile namba ya 1 billion views kwa maana ya total views, na sasa hivi anaitafuta 2 billion. Anyway, hongera sana kwake Diamond Platnumz na mashabiki ambao wanamsupport siku zote, na ndio maana hata yeye ameamua kuwashukuru mashabiki zake hapa kwa ngoma yake kuweza kufanikiwa kupata namba kubwa kama hiyo ya milioni 100 ndani ya miaka miwili. So kwa spidi hii maybe ukija kufikisha miaka mitatu, minne, mitano huko, usishangae ukakuta umefika mpaka milioni 400, 500. Inawezekana pia na ukawa surprise watu wengi pia. Anyway, una nini cha kusema ama ngoma hii bado inabamba kwenye masikio yako? Nitapenda kusoma hapo comment yako, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube hakikisha kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.